JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Okay, bana mambo vipi kama kawa ni JPS TV Online kwa pamoja tukupashe. Mtangazaji wako bana ni mwenyewe Tommy kama unavyoniona. Na naamini leo ni siku bora sana kwa wanafamilia wa JPS tulioko Afrika na nje ya mipaka na Afrika. Na leo bana nimekuletea watu muhimu sana, naamini kwenye simu yako hapo. Tutakupiga story mbili tatu kujua kazi yao haswa, uhusika wao nyumbani kwetu hapa Nyarugusu wanajihusisha na nini. Na tuanze moja kwa moja bana kujitambulisha, hata kama naamini sio wageni sana kwa macho yenu, lakini the first time tunafanya hapa kwenye ofisi zetu lazima kila mtu ajitambulishe aweze kumjua. Tuanze upande wa kushoto. Mambo vipi?
Fresh.
Wakujue mwanangu.
Mimi naitwa Solo.
Okay, pia nitamani nijue kwa mkono wa kulia huko blaza, mambo vipi?
Sana kaka.
Unaendeleaje?
Safi safi.
Wakujue mwanangu.
Na kwa jina naitwa Buli.
Okay. Nitamani sana ni watu wanaokutazama sasa hivi wajue kazi ambayo unajihusisha, lakini nitaanza kwa swali moja ambalo natamani mimi mwenyewe kwanza nijue. Hivi shughuli gani hasa unakuwa unafanya hapa mtaani kwetu?
Mimi ni shooter.
Okay.
Yeah.
Wewe ni shooter. Yaani kazi ya kushoot sijaelewa mimi au?
Yes, shooter, yani shooter, yani director, yani in short, yes.
Director tuseme.
Yeah.
Okay, vipi shughuli gani ambayo unakuwa unafanya industry kabisa ikujue?
Shughuli ambayo naifanya, nafanya shughuli ya director, so nafanya kazi kwenye Malu Media.
Okay, Malu Media. Okay, lakini pia nitamani nifahamu Malu Media bana ilikuwaje mpaka kupata idea kusema labda kujiunga nao, labda wewe ndio mwanzilishi au na pia ulikokotwa kama wengine?
Mimi mwenyewe nilivutwa kama wengine walivyovutwa, kama kina Vani nini, yes, unajua. Zilikuja DM tu, nataka tufanye kazi, kazi gani? Nataka hii hapa, hii hapa, nataka tufanye pop. Mbona hii kazi tunaweza hapo zikaenda? Yes, tulivyovutwa, tukavuta wengine, tukawa tumeanza.
Okay, kwa hiyo connection ilikuja afu yani ukusita kusema labda siwezi nikafanya mwanangu.
Maana hapana, uwezo ukasita kwenye kazi, uwezo ukasita mzee. Yaani ikitokea dili.
Mbele ya hela babu.
Yani
Yaani ikitokea kwanza dili usisite.
mnaiwaza maokoto.
Yaani kwanza hata kama huwezi kubali kwanza.
Okay.
Yaani dili, yaani bora ushindwe ushajaribu.
Okay.
Lakini usishindwe hujajaribu.
Okay, Vani pia kwako ilikuwaje?
Itakuwa ni kosa kwenye maisha.
Ilikuwaje na pia kwako mwanangu? Ilikuwa ni hivyo hivyo au?
Yes, mwenyewe ndo hivyo kwa sababu kwa mambo unayokuwa unayafanya first time labda unakujua kama ni upande wa labda mitandao, kwa lazima mtu akiona huyu mbona anafaa, wakamfuata na mimi kama huyo hapo, wakawa wameniingiza.
Yeah. Okay, lakini nimesikia hapo bro kasema kwamba mnazingatia sana kipindi cha pop, si hivyo? Pop balloon ile.
Yeah.
Yeah, nyumbani kwetu bwana, idea ilikuwaje mpaka kuipata ile?
Yeah, kwanza ile ilikuwa ngumu kutengenezea mazingira ya hapo. Unaona ukijaribu kuangalia wenzetu wanavyofanya, itawezekana kweli hapa. Lakini tulivyokaa na akina Vani tukaidesign, tukajaribu.
Yes.
Ugumu ambao ulikuwa mwanzo kabisa ulikuwa ni ugumu wa kupitia sehemu gani, labda waliko au labda mazingira ya kuandaa?
Kwanza ukiangalia ile idea ni idea ambayo ipo Marekani sana.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tulipokuja kuona hapa Tanzania haipo, acha sisi tuipige. Kumbe tayari Tanzania ishakuwepo kitambo. Kwa kipindi tunaanza watu wakasema, oh, na nyinyi mmepiga kama vile wale wa Tanzania.
Yaani kama tuna copy hivi.
Tukasema hapana, kila kitu ni kujaribu na Tanzania ni Tanzania, ila hapa si kwetu, lazima na kwenyewe tufurahishe humu ndani.
Yeah.
Kwa mambo ya kule ni ya kule na ya humu ni ya humu. Kwa lazima hapa na kwenyewe tuchangamshe sehemu zote.
Ya, na pia nilipitia sana kile kipindi, kuna muda nakuwa nakipitia kutamani kuona kwamba ni swala tofauti sana nyumbani kwetu hapa. Naamini sasa hivi tunakoelekea sio kufeli tena, ni kufaulu, kwa maana kila siku inakuwa pilika pilika mtaani, watu wanakuwa wanapambana sana kuleta vitu ambavyo ni tofauti. Nitamani nijue vipi waaliko mnakuwa mnapata vipi mwanangu?
Ya swala la waalikwa, kwanza the way mwanzo tulivyoanza, tulianza kualika watu kwa sababu unajua mtu kama bado umeanza, lazima kwanza uanze kuonyesha watu wanachotaka kukifanya ni kitu gani.
Yeah.
Umeona? Tukawa tumealika watu akina Gatuso, akina nani, mademu wengine wengine. Kikubwa tu watu, sisi tupo single, yuko 1 2 3, tunataka tufanye kitu cha pop. Kwa tukawa tumewalika tufanye show, tuonyeshe watu nini tunataka tufanye.
Nataka mfanye.
Tulimshukuru Mungu walitokea. So walivyotokea tulifanya. Ila kwa sasa hivi kuna DM zinakuja, lazima mwenyewe nataka hivi, nataka hivi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo lakini mwanzoni kabisa tulianza sisi ku DM watu.
Ya, kwa idea pale nilivyoona ni kama unachagua mtu ambaye watu ambao wako single mnakuwa mnakutanisha.
Yes, yeah. Yaani mtu ambaye yupo single pale anaweza akaja mtu kaoa yupo single, ila inawezekana unaweza kuwa umeoa lakini unahitaji kuongeza.
Yani
Hiyo hapo ni ya kwako brother. Mtu aweze
inabidi ujae tu.
Yeah.
kukataza.
Yeah.
Ukitaka kuongeza mke, mtu akukatazi.
Sema pale muhimu ni ukweli ndio unatakiwa.
Hiyo hapo ni ya kwako, yes. Yeah, kikubwa hata kama una mke unazungumza, mimi na mke nataka niongeze mwingine.
Ukweli yani.
Yes.
Safi.
Mwanamke anaweza akakubali pale kutokana.
Yaani inakuwa mnafanya uhalisia kwamba mtu ukipita pale mbele ukichomoka na bebe na kwa umeishi nayo kabisa, au masiala mwanangu, nataka tujue.
Yes, of course. Ndio hivyo.
Yaani swala la kusema kwamba masiala hayo mimi hapana.
Ni
Kwa sababu gani? Wewe uweze ukatoka na mtu ambaye usimpenda kwanza.
Okay.
Eti kwamba nitoke naye nijilizishe, no, hapana. Kwa sababu tunafanya vitu ambavyo vinaenda sana viral. Kwa hiyo tukifanya masiara tunakuwa tunaharibu. Kwa hiyo lazima tufanye ule uhalisia ili
Okay basi.
Na kama ni mfuatiliaji sana, ukija kuchunguza utakuta pale kuna wanakisiana, wanahagiana.
Yeah.
Kwa ni vigumu sana kumhagi mtu ambaye hujamuelewa au kitu
yes, kuna haki. Kwa hiyo
Okay.
kisa. Yes.
ushaona hiyo?
Amwamini labda nje na kazi mnaharibu mahusiano ya watu wengine labda ambao hawajaongea pale kusema labda siko single lakini nimekuja kufanya hii labda ku brand jina langu.
No, hapana. Siamini, ila inawezekana, ila siamini kama hivyo, maana unapokuja pale kwanza unatoa vigezo vyako. Mimi nipo single, nahitaji mtu.
Okay.
Tunakupa nafasi kwa sababu upo single. Ukisema kwamba mimi na mtu, haupati nafasi pale.
Yaani ni kama hivyo.
Yes, ukiwa upo single unapata nafasi ya kushiriki kama hiyo.
Na sisi hatuna muda wa kumfuatilia mtu kwenye maisha.
Yaani unataka kufuatilia la kazi iende mbele.
Tuanze kufuatilia, umekuja pale, umekuja kutafuta mpenzi, sisi tuanze, wewe una mtu kweli?
Tutakufuatilia ili iweje?
Hapana.
Inakuwa
Unaweza kumfuatilia mtu.
unafuatiliaje mtu mzee wako?
Amekuja mwenyewe, mpige kwenye kipindi.
Okay. Na Pop Balloon bana, nitaka nijue hivi mnaamini kwa hapa nyumbani kwetu kwa tunakoelekea kweli tutafaulu au tutafeli?
Yes.
Pop Balloon ni kufeli ni ngumu kaka.
Ni ngumu.
Kwa sababu ni kitu chenye uhalisia, ni kitu ambacho kinabeba ukweli. Kwa sababu kuna watu pia wanakuja DM, bana mimi kuna DM mimi namtaka ila anashindwa. Nataka mnitafutie nafasi kama hii hapa. Unamtafuta yule DM, unamtafuta na jamaa, tunapeleka kwenye kipindi, tunampa jamaa nafasi ambayo alikuwa anaitamani kwa muda mrefu.
Okay.
Ya iko hivyo. Hata na wewe pia ukiwa na labda kuna demu unamtaka, unaona kuna wewe unashindwa.
Ya, nafikiri pia na mimi nitakuwepo. Unajua ni kitu ambacho nakuwa natamani kwa sababu nikiwa naona mbona kama wenzangu anajipigia biti huku mwanangu.
Yes, tuanze kutujuza sasa hivi kuna fursa tunawaletea ambazo mtazipenda sana.
Yaani kirahisi sana nakuwa napita na dem. Okay, natamani nijue kabisa.
Kuna mtu wako ambaye anakusumbua wewe, tujuze sisi. Tutamfuata huyo mtu, tunamkalisha chini.
Okay.
Tunaongea naye. First, nani tutakuja tutakuita kwenye kipindi. Fika hapa tayari yule dem.
Watu wawili tu.
Watu wawili.
Watu wawili, yes, unakaa pale wewe na yeye.
Wewe na yeye tu basi.
Lazima muelewane hapo mwanangu.
Yes, lazima kieleweke mzee. Ndio kazi yetu. Yaani ni kazi yetu ni kukutanisha watu wawili ambao wanataka kuelewana.
Okay.
Tunawaweka sawa.
Hivi history inakuwa inaandikwa au labda mnakuwa mnafanya tu kwa sababu tushazoea kufanya?
No, history uwezo, yaani ukiandika ina maana kwamba ni kwamba unatengeneza kitu. Kwa ukiwa unaandika ina maana unatengeneza. Kwa hiyo sisi tunafanya uhalisia. Ukija pale tunafanya kutokana na ilivyo, sio kwamba tunaandika kwanza, no, hapana.
Yaani inakuwa mplani mnakuwa mnafanya kwa sababu.
Yaani inakuwa kama una plan, no, sisi hatu plan. Sisi tukifika pale tunaanza kipindi. Tunajua yaani mahosti wanajua jinsi gani ya kuendesha kipindi, kufungua na kufunga pia.
Okay, na hivi mahosti bwana mnakuwa mnawapata vipi?
Hosti. Ya hosti kama Vani huyo hapa, so nilimDM mimi, nika DM na Jenny, wakaja tukafanya kazi. Nikamwambia kwamba tunatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi. Wakaelewa kwamba mbona tukasupport wenzetu pia waliopo hapa ambao wanatamani, kama mtu anatamani dem fulani ukamkutanisha naye, mbona kama shavu kubwa hiyo.
Okay. Yeah.
Tufanye, ndio tukawa tumeanza kama hivyo. Kwa kupata mahosti.
Mikataba ipo pale mnakuwa mnafanya kazi kabisa.
Yeah bro, kwenye kazi lazima mkataba uwepo.
Yes.
Hata mimi mwenyewe naamini wewe lazima mkono lazima upite pale peni.
Lazima ni saini pale nijue nafanya kazi napata shilingi ngapi.
Yes, yeah. Iko hivyo kaka, kwa sababu unaweza ukawa unaishi na mtu anakupa hela lakini bila mkataba inakuwa ni bure. Ikitokea changamoto yote ile hauna pa kulalamikia.
Okay.
Yeah.
Ya bana, vipi Vantolo, natamani nijue kitu kimoja toka uanze kupiga hizo pilika pilika mpaka sasa hivi umegeni kitu gani ambacho ni muhimu sana kwa upande wako?
Kwanza kuja kuangalia ni kitu ambacho kiko vizuri. Afu sasa hivi watu labda mtaani wananichukulia kama mimi tofauti kidogo, wanataka kuniheshimu ila mimi sitaki.
Yaani wanakupa heshima sasa.
Unaikataa heshima.
Mtu anataka kukuheshimu sasa kutokana na anavyokuona, labda anaona mbona kama huyu jamaa sio size yangu tena, huyu jamaa. Mimi kila mtu namchukulia mwana. Kwa hiyo najitahidi kuishi na watu vizuri, kwa sababu ukiangalia ni kile ni kitu ambacho kidogo ni kikubwa, na watu wakiwa wanakuona sehemu kama zile wanakuwa wanakuheshimu, labda wanaona kama vile ushavuka viwango.
Okay.
Kumbe ni familia. Sema ni vizuri sana, nimependa sana mambo yanavyoni. Yaani kwa sasa hivi maisha yangu kidogo yamenyooka.
Yamenyoka.
Sio kama mwanzoni mtu unakuwa unaishi tu unapanda unashuka, uelewi hili wala lile. Yaani hata lile haulielewi.
Yaani lile ulielewi, hata hili hapa uelewi pia.
Ila sasa hivi kidogo unajua hapa kidogo labda unajua ni vizuri sana ukawa unaishi unajua labda ifikapo tarehe fulani napata mshahara. Kitu kizuri sana.
Nitapata buku, nitapata shilingi ngapi, iko hivyo, yes.
Mtapata shilingi ngapi? Na hivi hamjawahi kupokea malalamiko yoyote kutoka labda kwa wazazi?
waalikwa wenu labda?
Hapana, hatujawahi kupokea malalamiko yoyote yale. Na yani hatujawahi kupokea taarifa yoyote ile mbaya kulingana na tunachokifanya.
Yes.
Yes.
Kumaanisha kwamba kila mtu anaona ni vizuri.
Wala hata kwenye comment hakuna comment mbaya ambayo tushawahi kuiona.
Hatujawahi, hata ukipitia kwenye mtandao wetu hakuna comment mbaya ya mtu kwamba sijui nyie mnaharibu sifa, mimi si mnaharibu vitu gani, no, havipo vitu kama hivyo.
Comment zilizojaa kule na sisi tunahitaji.
Comment zipo kule, tunahitaji, mpo wapi, yani vitu kama hivyo, mnapatikana wapi, tunahitaji nafasi, mara unapigiwa simu, bana mimi mpo wapi na nahitaji kushiriki, vitu kama hivyo.
Okay. Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi inatugharimu sisi kwa tunawafuata watu popote walipo. Sasa hivi mpaka da tutakuwa tunawafuata mpaka da.
Yaani mnakuwa mnawafuata nyie.
Watu wanaotuhitaji ni wengi.
Okay.
Kwa hiyo tunajitahidi na sisi tuonyeshe moyo wetu hivi.
Okay, wanasema pia mitandao ina ukweli lakini pia mitandao ina uongo. Bana niliwaona Kigoma. Ilikuwaje safari yenu kwanza?
Ukiangalia Kigoma tumeenda kikazi. Kwa najua ni mambo mengi ambayo natakiwa tuyafanye ili watu kidogo watujue na watuelewe.
Okay.
Na ukiangalia DM za watu zinavyotufuata na za Kigoma zimo.
Yeah.
Kwa hiyo inatubidi, ndio maana nimekuambia hivi sasa hivi itakuwa inatubidi tuwafuate popote walipo.
Ya, kwa mimi nilivyoona mara ya kwanza nikafikiri labda mmeenda kutalii, labda kupiga mishemishe za kawaida au mnaenda kikazi zaidi.
Amna maana hapana, tulienda kufanya kazi. So tulienda kufanya kazi Kigoma, tulikaa almost wiki mbili, nafikiri wiki mbili. So tulifika pale mjini, maana ukifika sehemu kwanza lazima utambulike kwamba upo sehemu gani.
Yeah. Mapokezi yalikuwaje kule?
Mapokezi yalikuwa ni mazuri na makubwa pia, na tulifanya kazi ambazo hazijapostiwa, na imani kuanzia kesho Jumapili.
Yaani mlipofika kule kabisa mlijitambulisha mnatoka sehemu fulani tumekuja kufanya hiki na hiki na ikawa rahisi kabisa ku.
Ya watu wanajua kama sisi tunafanya kazi sehemu gani kwanza.
Yes.
Kwa sababu kwenye mitandao pia tunaandika pale ni Pop Balloon Nyarugusu edition. Yaani kwanza pale inatambulika kabisa.
Yeah.
Kwa mtu anapofuatilia pale anajua kwamba hawa watu wanafanya kazi sehemu gani. Wewe anajua kwamba watu wanafanya kazi kambini Nyarugusu, vitu kama hivyo. Kwa maana pale inakuwa imeandikwa kabisa pale chini ya maandishi pale inakuwa ipo pale, yes.
Nyarugusu edition.
Kwa hiyo tulipofika pale tulifanya kazi, na hizo kazi hatukufanikiwa kuziachia, lakini kwa sababu tupo hapa tunaamini kesho Jumapili kazi tutaanza kuachia.
Okay. Ulijifunza kipi baada ya kufika mjini na kuona labda kuna kitu tunataka tukaboresha kwa huku nyumbani kwetu kupitia hiyo Pop Balloon, labda turekebishe kitu fulani?
Yaani
Yaani utofauti uliouona kusema labda hapa hatujapatia kidogo tu inabidi turekebishe.
kuna tofauti mkubwa sana kati ya hapa na mjini. Tofauti ni mkubwa sana ambao hatuwezi kurekebisha. Labda mazingira yaendane na yale. Kwa sababu gani?
Okay.
Huku tupo vijijini. Kwa hiyo kuna namna ile ukijaribu kurekebisha wapi bado unakuwa upo kwenye mazingira yale yale.
Na kwanza yani huku ukiangalia labda kidogo sasa hivi tumeanza kuerevuka, madada zetu wameanza kuerevuka, vijana.
Yeah.
Kwa na unajua mjini ni sehemu ambapo watu wao wamejiachia, hakuna anayemuogopa mwingine.
Yeah.
Lakini huku mtu mpaka kupanda boda anaangalia kwanza majirani hawajamuona.
Yaani kwa hapo hapo ulikuongelea kusema kwamba nyumbani hapa sasa hivi watu kidogo wanaerevuka.
Tiketi
Natamani nisikie kutoka kwako. Vipi hivi mnaamini kabisa kwa hiyo issue yenu mnaofanya, kwa hiyo kazi yenu mnaoifanya, kwa hapa nyumbani kwetu lawama sio kabisa mitaani, kwa sababu unajua mazingira nyumbani kwetu ukolelewa hapa, mtu akivaa kimini na kwa noma sana mtaani.
Yeah.
ilikuwepo zamani, ila sasa hivi kidogo wameanza kuerevuka.
Sasa hivi yani lawama zinakuwa zipo.
Sasa hivi wameanza kuelewa maisha ni nini. Hawezi kumpiga mtu kisa amevaa nguo fulani. Hapana, sasa hivi wameanza kuelewa. Ndio maana mjini na huku kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajitahidi sisi wenyewe sasa kuangalia kama tutaweza tukaviweka sawa.
Okay.
Kwa hiyo lakini vinahitaji
Hivi crew yenu ina watu wangapi kwanza?
Muda kabisa. Crew sasa hivi tuna watu wengi kidogo, maana kuna watu tumeongeza japo hatujawatambulisha. Lakini tuna watu, ila official watu ambao wapo ambao wanafanya kazi ni watu watatu.
Watatu.
Yes, japo mmoja hayupo hapa, ana emergency kidogo, ila ambao wapo official kabisa wanafahamika na kila mtu anajua kwamba kwenye Balu Media, kwenye Pop Balloon wanafanyaga mtu fulani, ni watu watatu.
Watu watatu.
Lakini kuna baadhi ya watu waliongezwa ila hawajatambulishwa, ila next time tutawatambulisha na wenyewe pia wataanza kazi.
Okay, basi Pop Balloon bana, kuna kitu kipi ambacho inabidi tukione, kwa maana ulivyosema hapo mwanzo kwamba ulikuwa Kigoma, uliporudi umetagi itakuwa ni kesho nafikiri Jumapili, kusema kwamba itakuwa kitu kipya tutakiona mtandaoni.
Yes, yes.
Utofauti tutegemee au itakuwa ni vile vile?
Lazima kaka, utofauti lazima uwepo. Yaani utofauti ni lazima kwa sababu gani? Kwanza ukiangalia mazingira nini, yani vitu vingi tu, yaani wewe mwenyewe nafikiri kesho utaona.
Yeah.
Kesho Jumapili ukienda kwenye mitandao yetu utaona, na namba yangu unayo, utanicheki, utaniambia bana ulichokiongea ni kile kile mzee wangu.
Kaeni ready.
Unaona, kwa hiyo mimi nafikiri bando liwepo la kutosha tu kesho
Nunueni bando la kutosha.
Okay.
mida ya saa 2 usiku tutaanza kuenjoy.
Maana uzuri wa Pop Balloon ni kwamba yani kila muda, sio kama ni kitu ambacho unaweza kukizoea. Kila muda kinakuja na, yani kila muda inakuja ni kama ngeni kwako.
Kama ngene.
Yaani kila yes.
Ukiona hii hapa ukiipenda, itakuja nyingine utaipenda zaidi.
Maana pale ukiangalia wapo wanaulia, majonzi wanatoa, yani yes.
Yani nimeona kabisa yani mpaka mtu anapiga goti lile yani mimi nashinda kuelewa jamaa vipi, mbona kama ndo maigizo yenyewe au vipi, uhalisia kabisa.
Kwa uzuri wake ndo huo, yani ni kitu ambacho sio kwamba labda ni muziki ambao unaweza ukaimba hivi mtu akazoea akaona hivi tena akasema ah, ni yale yale. Hapana.
Shazoea.
Pop Balloon ni kitu ambacho kidogo ukiona hii hapa maongezi ambayo yamezungumzika humu ni tofauti na ya humu.
Vipi kwa hicho kipindi mwanangu unachokipiga sasa hivi na mimi umejiokotea sana watu.
Sasa unaokotaje blaza?
Labda unajua anaokota labda utakikuongea, lakini naamini kabisa kwa kazi unayoifanya ushaokota watu wengi sasa hivi.
Vani anaokota sana, sema hataki kuongea.
Hapana, huwezi ukaokota okota hivyo kisenge kisenge. Lazima kwanza wewe mwenyewe uwe unajielewa.
Lazima una mikakati yako kwenye uokotaji.
Siku zote kwenye kazi, siku zote kwenye kazi lazima kwanza ujue kwanza upo sehemu gani. Ujue sekta yako kwanza. Ina maana ungeangalia kama masuala ya kuokota okota sana. Kwenye nani, hasa kwenye masuala ya uigizaji, ama manager angekuwa anaokota sana.
Okay.
Lakini wewe mwenyewe inabidi ucheze kwanza na nafasi yako.
Yaani fanya kazi kwanza, bebe zipo mwanangu.
Kazi kwanza, yes.
Ya, na hivi kuna kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza kwa sababu mara ya kwanza nilivyoona niliona kama masiala, afu nikaja kujaribu kuchunguza, nikaja kuona kama sio hapa kambini mnafanyia. Hivi nitamani ni hapa kweli au mko nje na hapa mwanangu? Kama na maandalizi naona kama vipi hivi idea imekuwaje?
Ya pale ni hapa hapa kambini.
Kambini hapa hapa.
Sema kuna madesign hapo ambao wana design vitu kama vile wapo. Unajua kuna jambo lako ukitaka kulifanya, unatakiwa ukifanye kiendane na watu wengine wanavyokifanya ili upate ule ubora japo kidogo kulingana na watu wengine, umeona.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu wana design vitu kama vile wanatengeneza, ni kitu kama nje ya kambi tu. Lakini ni hapa hapa kambini tunatengeneza vitu kama vile na vinakuwa vinaenda
Okay, basi nje na kazi utambulisho wako uko vipi kwa watu?
nje na kazi.
Yeah.
Mimi watu wengi wananifahamu kikazi tu.
Kikazi, yani nje na kazi hamna.
Sidhani, yaani nikisema kwamba nje na yaani mimi sipogo nje ya kazi. Yaani nasema kila muda huwaga nipo ndani ya kazi.
Okay.
Na ndio maana watu wengi hata ukimuuliza mtu unamfahamu Bule nani yule anafanya nini, lazima kwanza atoe maelekezo ya kikazi kidogo ili upate yes.
Yaani kikazi anafanya hivi.
Kwa hiyo ukisema kwamba maisha ya nyuma kidogo watu walikuwa hawafahamiki. Kwa hiyo ukisema ukileta maisha ya nyuma kidogo mtu atakwambia ah, mbona yuko simjui huyu jamaa. Lakini ukileta sasa hivi mazingira ya kikazi mtu anasema ah, maana namfahamu huyu jamaa anafanya kazi sehemu fulani. Sio wazee wa pop balloon hao, wazee wa hivi, yes, vitu kama hivyo.
Okay. Wenyewe hao.
Kwa hiyo ni rahisi kabisa mtu kwenda direct kujua kwamba yes, huyu ni Vantolo, yeye anafanya kazi fulani, umeona. Lakini ukienda nje ya kazi, hata ukileta majina yake ya nyumbani mtu atakwambia ah, mimi simjui.
Yala, lakini
Umeona? Kwa hiyo iko hivyo.
ya, naamini kabisa ni kazi nzuri, na hapa nyumbani kwetu ni vile tunachangamka sasa hivi. Kama Vani alivyoongea sasa hivi kidogo watu wameerevuka. Unajua zamani ile ilikuwa inatuchanganya ukiona mtu kavaa hivi, labda kapita mbele kama mimi hapa ninafanya kazi, mtu anakuwa amepaga fulani, labda hivi na hivi. Lakini sasa hivi kidogo vijana tunapambana. Naamini pia kwa kazi mnayoifanya bana, hata mimi pale nafikiri mpenzi wangu alipita pale akasema kwamba yuko single. That's why nafikiri mwanzo nilikuuliza vipi, yani wanakuwa nasema kabisa nipo single au wanakuwa na brand tunatafuta.
Hapo sasa ndio maana nakwambia hivi.
No, hapa
Yaani ndio maana pale sisi hatuna muda wa kumjaji mtu. Yeye akija pale kiongea kwake, sisi tunampokea hivyo hivyo.
Ila ningewaomba sana jamani, waulizeni vizuri kwa maana watatukataa wengi. Yaani imenibidi mpaka na mimi nitafute nafasi ya kufika pale kwa sababu mbona kabla nakataliwa hivi mwanangu.
Kwa inabidi kama dawa ya moto ni moto.
Dawa moto ni moto. Basi mwanangu, neno moja kwa wanaokutazama sasa hivi, lakini pia kwa kazi ambayo itakuwa kesho Jumapili.
Ya kwanza niseme kwamba kwa mashabiki wa JPS TV waendelee kufuatilia. So vitu vipya vinakuja kila siku. Na wapenzi pia wa Marlon Media, wapenzi wa Pop Balloon, wapenzi wa vipindi ambavyo vinasisimua na kufurahisha na kuchekesha. Kesho vinaanza kupanda. Na imani kwamba tuna kama wiki mbili hujaposti, lakini kuanzia kesho na kuendelea tunapost.
Yeah.
Na pia tumekuja rasmi pia kikazi hapa kambini. Tutaongeza vipindi na tumeongeza pia watu kwenye kazi. Kwa hiyo nitaki niambie watu kwamba tuendelee kufuatilia TV zetu za kambini. Utamu ni ule ule, ladha ni ile ile, hamna kupoa. Kwa yes, ndo kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo iko hivyo.
Vani pia wakusikie.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.